100% ni wewe.
Bando ni kitonga mno. Oya. Yaani ukiwa na line ya Halotel tu unapata GB 10 kwa gharama 10,000 tu na kuendelea. Lakini pia usisahau GB 10 hizo hizo zina uwezo wa kudumu kwa muda usiyepungua miezi 8.
Sisi tunamwamini. Wewe unasubiri nini? Eh? Utaratibu uko hivi, unalipia then ndio unaungwa. Kwa uaminifu mkubwa jamani. Chris Bando ana namba 4, lakini sisi leo tutatumia namba 2 tu. Hizo namba ni hizi.
Yeah.
0717 04 80 48. Then utapiga tena kwa namba nyingine 0785 73 63 61. Make sure jina linatoka Christopher Ruoga. Jamani, Chris Bando ni hivi.
Kitonga mno.
Debora, una uhakika hiyo sehemu yenyewe ambayo ulikuwa unanileta ndo hii?
Ndiyo, ni hapa mama.
Debora mwanangu. Debora mwanangu. Kwa nini umeamua kunizalilisha mama yako? Eh? Unakosa nini wewe nyumbani? Mimi natoka nyumbani nakuja najua angalau huenda nitakuta maisha kidogo afadhali, yani kuliko hata kwetu. Kumbe nakuja kukuta maisha afadhali ya kwetu. Eh? Mwanangu, kilichokudanganya wewe hapa ni nini hasa? Eh? Afadhali angekuwa mwanamume mwenyewe kidogo ana vijiela akidogo, hata hapa tulipokuja kunalizisha. Hata mimi ningesema mwanangu, kweli umeshawishika kuharibu usichana wako kwa sababu ya hivi ulivyoviona. Hapa nini kilichokudanganya wewe? Eh? Mpaka unakuja kuingia sehemu kama hii. Hebu angalia kweli hii sehemu ya kuishi binadamu? Debora. Yaani hata sijui niseme nini mtoto wangu wewe. Yaani Debora, kwa kweli umeamua kunizalilisha. Mwenyekiti.
Naam.
Si unamfahamu vizuri ukijana anaishi humu ndani?
Namfahamu vizuri. Na nishakuja zaidi ya mara 3 au mara 2 hivi. Sijamkuta, na ndio maana nikaona bora tuje saizi usiku. Lakini kwa hali hii ninayoiona hapa, kweli mtu atakuwa ameshatoroka.
Sawa. Awe ametoroka, awe anajificha anarudi saa 8 za usiku, lakini mimi nakwambiaje mwenyekiti, mimi popote nitakapomkamata, mimi kesi yangu bado ninayo kwake. Na nahakikisha nikimtia mkononi na mfunga. Hawezi kumharibu msichana wangu hivi hivi. Alafu nikamwangalia.
Sema nikupe hiki kichwa huwezi beba, takufa kwa mawazo. Jamani, msione nalewa, ndiyo maana nalewa. Sinywi mitungi kwa sifa, yanayonifelisha ndo chanzo.
Kafe, kazi yako nimeshamaliza. Nimeenda polisi na nimetoa ushahidi. Kwa hiyo nimefanya vile ambavyo ulikuwa unataka. Sasa basi, naomba ufute hizo video katika simu yako, na sijui labda kama utakuwa nazo sehemu nyingine tofauti na kwenye hiyo simu, lakini naomba ufute ili tuachane kwa amani.
Hivi Ramso, unaniona mimi mjinga eh? Yaani unaniona kama vile punguani fulani. Haya, wewe umeenda kuripoti wapi? Hmm? Umeenda kituo gani? Yaani usichokijua mwenzio, mimi pale nina watu. Kwa hiyo ungefika ningejua. Kwa hiyo usiniletee michezo ya kijinga.
Okay. Mimi sitaki tulumbane. Sawa? Ngoja tu nikwambie ukweli. Kiukweli mimi sijaenda polisi. Sijaenda polisi kusema chochote. Isipokuwa nimemtafuta Manyanya kwa sababu shida yako ilikuwa ni Manyanya, nimemtafuta, nimemwelekeza. Nimejaribu kumwambia kwamba nimeenda polisi na nimezungumza kila kitu, kwamba yeye ndo amehusika katika yale mauaji. So nimemtishia na sasa hivi Manyanya na uhakika atakuwa hayupo katika nchi hii. Sasa mimi sioni kama kuna tatizo. Kama Manyanya tayari ameshaondoka, unashindwaje kufuta hizo video katika simu yako?
Hivi wewe, kama mimi ningekuwa na shida Manyanya akimbie, si ningekwambia kwamba mwambie akimbie? Ina maana mpaka kwamba nimekwambia nenda kamchome Manyanya polisi na maana yangu. Ni vile tu haujui mimi na hii familia tuna matatizo gani. Haujui tumetoka wapi Ramso. Na ndio maana mimi nilitaka Manyanya nimbambikizie hii kesi akafie mbali. Hmm? Kidogo moyo wangu na nafuu sasa hivi baada ya kuua yule mama na mtoto. Angalau kidogo napumua. Ndiyo ni mimi. Mimi ndo nilituma watu wakawaue. Kama ulikuwa hujui sasa. Kwa hiyo wewe unapokuja kuniletea mambo yako, sijui mipango yako, mwambie Manyanya atoroke, moja kwa moja unakuwa umeniharibia. Kwa sababu kitu ambacho sitaki, unajua lini sitaki? Ni kuwaona katika uso wa hii dunia. Yaani ni kuwaona wakiwa wana furaha, sitaki. Ni vile tu nilikuwa nashindwa. Vinginevyo ningekuwa nimeshampoteza siku nyingi. Kwa hiyo Ramso, utajua Manyanya unamtoa wapi. Ila ninachotaka awe katika mikono ya polisi. Usipofanya hivyo, hizi video unazikuta mtandaoni.
Unajua wewe utanisumbua. Utanichanganya sana akili yangu. Kathy. Sio nikwambie kitu. Umeiona hii simu? Nimerekodi kila kitu ambacho ulikuwa unakizungumza hapo. Umejimaliza Kathy. Sasa wewe unajitia chizi. Post hizo video, alafu na mimi natuma huo ujumbe polisi kwamba tayari kuna ushahidi wote kwamba wewe ndio mhusika katika yale mauaji.
Wewe hivi aliyekwambia mimi naogopa ni nani? Yaani unanitishia nyau mtu mzima kama mimi? Wewe unajua nimekwepa mishale mingapi mpaka hapa nilipo? Oya. Mimi nimeshajipoteza kitambo. Yaani sijali chochote kuhusu mimi. Ninachoangalia ni furaha yangu na moyo wangu nataka nini. Wewe si unanitishia? Sasa mimi nafanya kweli. Wewe unajitia chizi, mimi nakuonyesha utaila.
Naiposti sasa hivi. Najua kwenye group lazima watasambaza.
Shule inayofunza mema na mabaya ndo dunia. Wajuaji na wapumbavu wa moo dunia.
Hivi mke wangu, kuna muda mwingine unakuwa na masiala ujue. Yaani wewe unajipangia tu safari zako unazozitaka wewe mwenyewe. Unajiandaa, unaweka vizuri vitu vyako, unataka uondoke. Wewe unafikiria humu ndani unakaa na nani? Mimi ni mume wako na unatakiwa kile unachokifanya wewe mimi ndo niwe nakifanya nakiamua. Alafu mimi naongea na wewe ndo unazidi kujiandaa. Jinsi gani unavyoonyesha ulivyokuwa na dharau. Wailini. Hivi umekuwa bubu au dharau? Unajua mimi nakuangalia toka asubuhi ulivyoamka. Yaani mimi nakuongelesha, wewe unajifanya uko bize kabisa na mambo yako. Mara umepanga hiki, mara si umeandaa hiki. Na sasa hivi hapa ndo ibilisi kakusimama kabisa. Naongea na wewe, yani hata kunijibu unashindwa, unatoka huku unaenda huku uchukue mizigo yako. Hivyo wewe unafikiria lakini unachokifanya?
Nikwambie kitu Mdeme. Yaani kitu ambacho nimebakiza kukuambia wewe hapo ni kukuaga tu. Sawa? Kwa sababu sidhani kama kuna kitu kingine ambacho mimi naweza nikaongea na wewe. Kwa hapa nilipofikia, hii ndo safari yangu ya mwisho. Huko nyuma tumesumbuana sana, lakini nikaona kwa sababu wewe ni mume wangu na ninakupenda, nikaona nivumilie kwamba angalau mbeleni unaweza ukabadilika. Niliamua kuanza maisha upya na wewe licha ya changamoto zote ambazo umezipitia, kupoteza kila kitu. Nikaona siwezi kukuacha wewe, ni mume wangu ninayekupenda. Kuja kwako ilikuwa ni upendo tu na sio kitu kingine. Lakini sasa kwa tukio ulilolifanya juzi ofisini kwangu, nikagundua kwamba wewe ni sikio la kufa, halisikii dawa. Nikaona kumbe hamna namna nyingine yoyote ambayo unaweza ukabadilika. Hivyo basi, kwa huu mguu unavyouona na utoa hapa, yani ndo mwanzo na mwisho wa mimi na wewe. Sihitaji kusikia unaongea kitu chochote. Sihitaji ushauri wa mtu yoyote, wala sihitaji unitafute popote. Na kuhusu swala la talaka, siwezi nikasubiri talaka kwa sababu najua huwezi kutoa. Lakini pia ukinipa talaka nitafurahi sana. Hivyo nakuomba tafadhali sana, usije ukanitafuta kwenye maisha yangu wala kuniulizia popote. Nadhani umenielewa.
Mke wangu, yaani unaniachaje achaje? Unajua mke wangu mimi nishakuzoea. Na unajua mimi bila wewe
Mdeme, usije kusubutu kunigusa tena mwili wangu. Narudia tena, usije kusubutu kunigusa mwili wangu. Yaani tena koma. Umenielewa? Nitabaki nimekuua humu ndani. Yaani nitabaki nimekuchakaza, waje waokote maiti. Nitakuua Mdeme. Usije kusubutu. Yaani tena koma. Halafu kitu kingine unachopaswa kujua, lile genge nimeliuza na pesa ninazo. Kwa hiyo usije kusubutu kunifuatilia kwa kitu chochote kile. Na kuheshimu sana.
Au mimi ndo yule mjinga aliyekataga shule chekechea, mana nimekosa hoja kujitetea. Inanikunja inanipinda pinda dunia, tofauti na mama alivyonilea, mana nimekosa nguvu kujitetea. Nimeoza ndani kwa ndani, natembea ingali nimekufa, mawazo yameniweka mtu kati, kujiongoza siwezi, bora tange kwa ndege angani, kwa mbawa zangu ningeruka, thamani ya utu wangu bei ya chapati.
Dunia, shule inayofunza mema na mabaya ndo dunia. Wajuaji na wapumbavu wa Mungu. Dunia.
Kaa pale mara moja.
Sawa. Vipi mama?
Safi.
Mzee yuko wapi?
Baba ametoka, ameenda kutafuta usafiri kwa ajili ya kubebea miili.
Ah. Sawa.
Samahani dokta. Samahani dokta. Naomba usinifiche mwanangu, maana mimi ni mzazi. Hivi mpaka sasa hivi ina maana hajajulikana aliyosababisha haya mauaji?
Kiukweli mama, hilo liko nje ya uwezo wetu. Ila tunachokifanya sisi ni kugundua nini kimepelekea vifo vyao. Na kwa hilo tunamshukuru Mungu tumefanikiwa. Kupitia postmortem tumeweza kugundua kuwa vifo vyao vimesababishwa na ukosefu wa hewa. Lakini kuhusu kujua nani ambaye amesababisha hayo mauaji, hilo swala liko kipolisi zaidi, ambao wao ndio wana jukumu na dhamana ya kufuatilia kesi kama hizi. Ingawaje mara ya mwisho nilipowasiliana nao kuhusu wao kuniruhusu kuiachilia hii miili kwa wahusika, waliniambia kuwa bado wapo katika hatua za upelelezi. Naamini watakapokamilisha upelelezi wao na kugundua kuwa nani amehusika katika hayo mauaji, basi hata sisi tunaweza kujua. Na vipi kuhusu taratibu za mazishi? Mtazika hapa au mtasafirisha?
Tutasafirisha. Maana mpaka sasa hivi Manya mwenyewe hatumuelewi. Kila tukipiga simu yake haipatikani. Sijui wewe una mawasiliano naye?
Kaka, njoo.
Dokta, ulifanikiwa kuwasiliana naye Manyanya?
Manyanya? Hapana, sijaongea naye. Nesi, taratibu zikiwa sawa utawakabidhi miili, sawa?
Sawa dokta.
Neno ningejua huja mwisho wa safari, na nisingefanya ikisha kukuta ajali. Ningejua wajibu wangu
Wewe mwanangu anachema. Hebu achia. Achia mwanangu. Wanachema mwanangu.
Tulia.
Wanachieni washikaji.
Tulia.
Acheni basi.
Wewe unaweza kutukimbia sisi?
Wasikizeni wanangu, sawa? Mimi sihusiki kwa chochote, sawa? Na ude mimi simjui. Kwa mimi mnakaa kama vile mnanionea tu. Hebu niachieni basi. Mbona kama mnanizingua shikaji? Hebu niachieni basi. Ah. Mimi ude mimi simjui bwana.
Sasa kama umjui, unachokimbia wewe nini? Si ungesimama tumalizane kama kweli hujafanya kitu.
Sasa mimi kukimbia inahusiana nini? Mimi nimekimbia kwa sababu tu kama lazima niongee na nyinyi wanaume. Sasa niongee na mademu wako inakujaje sasa? Ina masensi vipi sasa? Mimi nimekimbia tu kwa sababu ya kujiami bwana. Hebu niachieni bwana. Na hakuna chochote ambacho mimi nimefanya kwa mwanamke. Mimi hapo nilipo bla sasa. Mimi sije kutembea na mwanamke yoyote kwanza na muda mrefu zaidi ya miezi 7 sijui 8 sijui 9. Hata sijui lini nimetembea na mwanamke. Kwa sababu ananionea huyu bwana. Ah, na hii issue sio ya kwangu. Huyu mwanamke angeenda kuongea mtu mwingine lakini sio mimi. Mbona mnanisingizia vitu vingine vya ajabu? Kwani mimi ndo nimehusika? Mimi nimehusika kwa chochote? Mimi sijahusika bado, niachieni bwana, mimi niondoke.
Hizo fujo zako hazikusaidii chochote. Sawa? Hazikusaidii na taarifa zako hapa kijijini tunazo muda mrefu. Tulikuwa tunakufuatilia. Sasa hivi umeingia kwenye mkenge. Wewe unafikiri huyu binti ni mtoto mdogo? Eh? Hajawaona wanaume wote kijijini hapa. Hakutaji wewe. Eti Shei, unamfananisha huyu?
Hapana, ndo huyo mimi namfahamu.
Wewe koma wewe. Tena usinizoee kabisa. Nitakupiga makofi, nitakuzingua. Wewe unanijua mimi? Wewe unanijua mimi wewe? Nimeshakuona mimi na wewe, mimi nawe wapi? Washikaji, mimi sije kufanya mapenzi na mwanamke yote hapa kijijini tangu nimefika, na kama mnabisha twendeni hata mkanipime hospitali. Na karibia mwaka mzima sijakutana na mwanamke mimi kimapenzi. Mnalazimisha, mniachieni bwana.
Hizo fujo zako hazikusaidii chochote. Sasa ulivyo mpumbavu sasa. Unaenda kutembea na binti ambaye ni mwanafunzi. Eh? Hivi hujui kama huyu anasoma huyu? Mpumbavu. Sasa leo umejichanganya. Usichokijua mimi nagonga virungu kuliko wanawake. Tulia. Tulia.
Shule inayofunza mema na mabaya ndo dunia. Wajuaji na wapumbavu wa moo dunia. Anguko lako ni kicheko kwa wengine, dunia. Wasindikizaji, wapambanaji wa moo. Hey. Yeah. Hii ndo dunia bwana. Hey. Nikisema nikupe hiki kichwa huwezi beba, takufa kwa mawazo. Jamani, msione nalewa, ndiyo maana nalewa. Sinywi mitungi kwa sifa, yanayonifelisha ndo chanzo. Kurudio munachelewa, nyie hamuwezi elewa. Ah.
Dokta, kuna mgonjwa wako anataka kuone. Dokta. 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 Dokta.
Au mimi ndo yule mjinga aliyekataga shule chekechea, maana nimekosa hoja kujitetea. Inanikunja inanipindapinda dunia, tofauti na mama alivyonilea, maana nimekosa nguvu kujitetea. Nimeoza ndani kwa ndani, natembea ingali nimekufa, mawazo yameniweka mtu kati, kujiongoza siwezi, bora tange kwa ndege angani, Kwa mbawa zangu ningeruka, thamani ya utu wangu bei ya chapati. Dunia ino dunia, dunia ino dunia. Yeah, ino dunia bwana. Nikisema nikupe hiki kichwa huwezi beba, takufa kwa mawazo. Jamani, msione nalewa, ndiyo maana nalewa. Sinywi mitungi kwa sifa, yanayonifelisha ndo chanzo. Kurudio munachelewa, nyie muwezi elewa. Nimeoza ndani kwa ndani, natembea ingali nimekufa. Mawazo yameniweka mtu kati, kujiongoza siwezi. Bora tange kwa ndege angani, kwa mbawa zangu ningeruka, thamani ya utu wangu bei ya chapati. Dunia